Na shirika la kutetea haki za ardhi la Kenya Land Alliance wamesema kuwa ipo haja ya kulinda misitu ya Kaya, kwani ndiyo inayobeba historia za jamii kanda na kuangazia masuala ya mabadiliko ya hali ya anga. Wakizungumza mjini Kilifi baada ya kikao cha kujadili masuala ya haki, ardhi na urithi, wadau hao wameitaka serikali ya kaunti kuhakikisha kila msitu umepata hati miliki, kwani ni jukumu la serikali kulinda misitu hiyo. Haya yanajiri baada ya serikali kuonekana kuanzisha miradi katika misitu mbalimbali ikiwemo hata mbuga za wanyama, jambo linaloonekana kama tishio kwa mazingira.
Ni vizuri kukuwa na public participation. Public participation inaleta pamoja kila mtu mwenye ako impacted na ile resource yenye iko kwa community. County governments zinajua ya kwamba bila public participation decision inakuwa skewed, yani inakuwa imelemea pande moja.
Serikali ya kaunti ya Kilifi waweze kupeana kipaumbele swala la misitu ya Kaya kwamba iweze kufanyiwa mapping, zile coordinates ziweze kujulikana, ijulikane msitu ule una ukubwa kiasi gani, na misitu ile basi harakati za kuhakikisha kwamba inapata hati miliki iweze kuharakishwa.
Kuchukua ekari 3,000 pale kuzitenga kwa mambo ya maendeleo. Maendeleo sio mabaya, lakini maendeleo ambayo inaharibu utamaduni na mila. Na unajua katika huu wakati ambao tunaishi wakati hatari sana, kwa sababu mambo mengi yanaenda yakipotea. Industrial park inaweza kuchukuliwa hapa ikapelekwa mahali kwengine. Shule inaweza tolewa hapa ikaenda ikajengwa mahali kwengine, mahali popote. Lakini utatoa kaya hapa uende ukaeke mahali kwengine.
Wito ume